Okay, karibu tena katika chaneli yetu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Niko hapa leo nataka kuletea taarifa inayohusu klabu ya Young African Sports Clubs. Sasa baada ya Yanga kucheza mchezo katika jiji la Pretoria nchini Afrika Kusini, mchezo huo ulikuwa na robo fainali wa mkondo wa pili waliopiga dhidi ya Mamelodi. Katika mchezo huo ilitokea sintofahamu kubwa ambapo Yanga waliweza kunyimwa goli ambalo wao waliona ni halali. Katika mchezo huo katika dakika kati ya 57 hadi 60 Aziz Ki aliweza kufunga goli kwa kupiga shuti kali sana likagonga engo ya juu na likaenda kudondea chini karibu na mstari, lakini hapo ndipo sintofahamu ilipoanzia ambapo haikujulikana kama ni goli, lakini goli hilo waamuzi waliweza kulifuatilia na mwishowe wakaconfirm kwamba halikuwa goli. Baada ya mchezo Yanga walionekana kutoridhishwa kabisa, hivyo waliweza kutuma barua moja kwa moja CAF ya malalamiko kuelezea suala hilo. Sasa kwa mfano ikatokea kwamba wameonekana marefa walifanya makosa moja kwa moja, Mamelodi Sundowns wataenda kufutiwa matokeo na goli hilo moja kwa moja litaenda kupewa Yanga, kwa sababu kinachosubiriwa sasa ni majibu kutoka CAF. Huenda majibu yakawa mazuri kwa Yanga au yakawa sio mazuri, lakini majibu yao yakitoka kwamba lile lilikuwa ni goli halali, basi Yanga watapewa goli la Mamelodi Sundowns watafutiwa ushindi ambao wamepewa kwamba waliopata kwenye hatua za penalty. Na ikitokea hivyo basi nafasi ambayo amepewa Mamelodi Sundowns ya kwenda kucheza na Esperance de Tunis nchini Tunisia, au Tunisia waliwatoa ASEC Mimosas pia kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Basi Yanga ataenda moja kwa moja kucheza na Esperance de Tunis katika hatua ya nusu fainali. Kilichobakia sasa alikusubiria, je, CAF watatoaje maamuzi yao kuhusu goli lile, lakini ikigundulika ni goli na wakathibitisha kwamba lilikuwa ni goli, kinachofuatia ni Yanga kwenda moja kwa moja katika hatua ya nusu fainali. Barua ya Yanga tayari ilishafika CAF na inafanyiwa kazi na muda wote tutapata taarifa, kwa sababu CAF wanafanya kazi yao kwa makini sana na kwa haraka sana. Kwa hiyo wana Yanga, msiwe bado na mashaka, msubiri na mzidi kuomba dua, huenda ikatokea Mamelodi akafutia matokeo la moja kwa moja, wana Yanga wakaenda katika hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza katika historia kucheza na Esperance de Tunis. Kwa leo ni hayo tu, naomba kama huja subscribe bonyeza alama subscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.